Nelka, muda wa kafara umetimia. Nimekuja kuchukua sadaka yangu. Wewe na wewe.
Yeah. Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho wake unaandikwa.
Mama.
Nitembea gizani.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, vipi hali?
Salama. Nilikaa pale muda mrefu na kuwa unagonga hapa. Sijui ulikuwa na shida na nani?
Ni nyumbani kwa mwanangu.
Mama. Yaani bwana nikwambie tu kweli. Kwa sasa hivi hii nyumba haishi mtu wote.
Unasema?
Haishi mtu wote. Kama unavyoona hivyo na kama ulivyogonga na hamna mtu wote aliyotokea. Ndio ndivyo ilivyo nyumba.
Eh? Yaani mwanangu mimi hapa hayupo?
Yeah.
Hebu niambie ni tatizo gani ambalo lilomshika?
Mama, inasemekana kwamba hii nyumba ilikuwa na mauzauza.
Utanieleza mwanangu mimi yuko wapi? Utanieleza mwanangu yuko wapi?
Mama, kiukweli yani ipo hivi.
Shoga yangu, nimefurahi sana kukuona. Maana nina siku nyingi sana kwa nimekumisi. Ehe, nipe mapya.
Shoga yangu. Yaani sielewi kabisa.
Matatizo gani tena?
Shoga yangu, sio mimi ni mjamzito. Mume wangu baadaye anarudi nyumbani, baadaye anipe pole. Ananiambia nitoe sadaka.
Sasa kama amekwambia sadaka si ni jambo la heri. Ina maana mnamtakia mtoto wenu baraka.
Mimi mwenyewe hapa nimetoka safari. Nimetoka safari. Nimefika hapa na nimekuta mambo haya. Yaani ndio nimekuta shida hiyo. Kikweli mimi sielewi chochote. Mimi mwenyewe na matatizo hivyo hivyo.
Una matatizo gani? Una matatizo gani?
Mama, mimi mwenyewe na rafiki yangu namtafuta Nelka. Ni muda mrefu sana mama yangu sijaonana naye. Ila mimi kuhusu hili issue hapa mama, mimi sielewi mama yangu.
Kwa hiyo Nelka wewe ni nani wako?
Nelka mimi ni rafiki yangu.
Haya, niambie. Mwanangu nitampataje? Mwanangu nitampataje?
Mama, nikombe kitu.
Na niambie.
Punguza jazba. Tupate kuelewana. Lakini kama hivi hatuwezi kuelewana mamangu.
Niambie sasa.
Mama, ipo hivi. Kuna mama mmoja. Kiukweli huyo ana macho ya mbali sana. Anaona mbali. Yeye ndiye ataweza kutusaidia na kumpata binti yako mamangu.
Una uhakika ataweza kunisaidia?
Ndiyo mamangu. Uhakika nao kabisa.
Ni wapi?
No.
Twende mwanangu, twende.
Maisha hayana shortcut salama. Kila kitu kina gharama yake.
Kaniambia nitoe sadaka mtoto wangu kwa sababu mambo yake ya kishirikina.
Ah, kafara?
Ndio.
Pole sana shoga yangu. Kumbe ni jambo kubwa hivyo. Ila usijali, mimi naweza nikakupa ushauri. Kuna mama mchungaji mimi namjua, amenisaidia mambo mengi sana. Naweza nikakupeleka huko, huenda nawe ukafanikiwa.
Sawa, nitashukuru sana.
Wanaume hawa ni hatari sana.
Giza lilianza zamani, lakini leo mwisho.
Nyundo, nimekuita hapa kwa sababu nimeona mnataka kuharibu kazi. Na nilijua lazima mtaharibu kazi. Ila nawapeni nafasi ya mwisho. Mnavyotegemea nyinyi mnafeli, tunapata faida gani? Na kesho nataka niwaone wewe na Katabi kwenye kikao cha dharura.
Samahani mkuu, lakini mimi nina shida.
Karibuni sana. Tuomba tumshukuru Mungu kwa ajili ya ujio wenu. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunakutukuza. Tunasema asante Mungu kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume waliofika mahali hapa. Tunaomba Mungu ujio wao usiwe ni bure, bali heshima na utukufu Mungu zikarudi kwako. Ni katika jina la Yesu nimekuomba Mungu. Amen.
Amina.
Haya, karibuni. Maana kabla hamjaja, kwa kweli Mungu alinionyesha kwamba kuna siku nitawapokea wageni wangu.
Amina.
Karibuni sana. Nafikiri Mungu alikuwa na makusudi na jambo hili, nyinyi mfike kwangu, ndio maana akanionyesha kabla hamjafika kwangu. Poleni sana kwanza kwa yaliyowakuta, kwa sababu ninafahamu Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Mungu amenionyesha kuna kitu ambacho unapitia,
Ni kweli.
shida kubwa, umempoteza mtoto wako.
Ni kweli amepotea mwanangu. Na wiki ya pili sasa mwanangu hajaonekana nyumbani. Mwanangu mwenyewe ndio huyu huyu mmoja tu. Mama, naomba unisaidie mimi. Nisaidie dada.
Jipe moyo, mtoto wako yupo. Kijana wangu, nafikiri ulipitia vita kubwa huko nyuma, lakini wakati wao wanaandaa vita kwenye ulimwengu wa giza, lakini Mungu akatuandaa kwenye ulimwengu wa roho. Tukapigana vita na ukashinda. Lakini kushinda kwako, ile vita imerudi. Haikurudi kwako, ila imerudi kwa rafiki yako. Ila tahadhari iliyopo ni kwamba usinyamaze. Ukinyamaza hii vita, kwa sababu wewe unampambania rafiki yako, ni lazima na wewe utapita kwenye kipindi kigumu sana. Hii vita itakuja kwako.
Kila nikitoka nyumbani, dogo wangu ananifuata nyuma kwa nyuma, na siri zangu zote amezijua, mpaka nimeshindwa kuelewa mkuu.
Mimi nilijua tu. Ila nataka kukuambia yule sio mdogo wako wa damu. Kuna siri ambayo nilikuficha. Ila nakuomba uenee makini sana, kwa sababu ndani yake sio yeye, ni kiumbe cha hatari sana. Kuwa makini.
Sawa mkuu, nishaelewa, nitaifanyia kazi.
Tiria za chini wote, ndoto mkononi. Uliniambia pesa ndiyo kila kitu duniani, nikakuamini sana, kakuweka moyoni. Kumbe nyuma ya pazia ulikuwa na siri. Ulinishawishi njia za gizani, ukisema hii ndio life, acha hizo ndoto za zamani.
Mama, nitashukuru kama utanisaidia mimi.
Usijali, mwana atarudi. Neno la Mungu linasema, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika, manake Mungu hukaa ndani yao milele. Na Mungu akikaa ndani yako hautapungukiwa na kitu, maana Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Amina mama, amina. Nashukuru mama mchungaji.
Mimi na mimi ni mwanadamu, ila tunamuomba Mungu aliyeumba mbingu akaumba na nchi na vyote vilivyomo ndani yake.
Niko tayari.
Pigeni magoti chini tumuombe Mungu. Lakini kabla ya hapo, tunaomba tusome neno la Mungu. Tunasoma Yeremia 33 mlango wa kwanza na wa pili. Nami nitasoma katika jina la Bwana. Neno la Mungu linasema, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, tena amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na wakati moyoni mwake amemwacha Mungu. Amen.
Amina.
Pigeni magoti chini tuombe.
Ninainua mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahali popote ambapo mtoto wake amefichwa mama huyu, popote alikopita, iwe ni sehemu nzuri, iwe ni sehemu mbaya, iwe ni sehemu ya kipepo, iwe ni ya kichawi, iwe ni uharibifu wa namna yoyote, katika jina la Yesu saa hii ninakusambaratisha kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ewe shetani uliyemshikilia huyo mtoto, mwachie sasa hivi. Ninatuma moto kwako, moto wa Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Moto ukachome mahali popote ulipojificha, moto ukamkute pale kwenye pingu alizofungwa, moto ukamchome katika jina la Yesu. Ninafungua hizo pingu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ufahamu wake umeharibiwa, ninaurudisha huo ufahamu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa sababu umesema wakutumainio ni kama mlima Sayuni, umesema hawatatikisika hata kidogo.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina
Sara. Sara. Naongea na mtu ama naongea na nini? Sara wewe. Nataka kujua we ni Sara ndugu yangu au we ni nani? Utajua mi ni nani. Subiri nikuonyeshe.
Hali zenu wanangu?
Salama mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Shikamoo.
Wazima? Marahaba mwanangu. Kwema?
Kwema, sijui.
Mimi si jambo, namshukuru Mungu.
Mama, nimetoka nyumbani kwako hapo, nilikuwa namleta rafiki yangu, ila hatukukuta. Sasa tulikuwa tunaelekea hivi, kwa bahati nzuri tumekutana na wewe. Kwa nilikuwa nataka nikuelezea na matatizo kidogo.
Ndio, nilikuwa sipo, nilikuwa kanisani. Pole, pole binti yangu.
Asante mama.
Pole sana. Shoga yako mbona anaonekana na matatizo makubwa? Ni mjamzito. Alafu sasa mimba yake ina matatizo makubwa. Pole mwanangu. Unapitia kipindi kigumu na matatizo makubwa. Ila yuko Mungu aishie, utashinda katika yote. La omba, omba sana. Sababu ulimwengu wa giza unakutafuta wewe na mtoto wako aliye tumboni. Kama ukuangamia wewe, aangamie mtoto wako aliye tumboni. Pia ninavyoangalia mume uliye naye sio mtu mzuri kwako. Sio mtu mzuri, mume wako sio mtu mzuri kwako.
Asante mama, mimi nashukuru kwa hilo. Ila na usichoke kuniombea.
Nitakuombea mwanangu na Mungu atakuwa upande wako. Ila leo nilikuwa kanisani, kesho njooni. Nitakapokuja pale nyumbani tutaomba, Mungu atasikia na hilo tatizo litaondoka.
Haya mama.
Haya, Amina, na kwenu pia.
Uwe na siku njema.
Haya, Mungu awabariki sana.
Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake. Nelka alikuwa mwanaume wa Maisha hayana shortcut salama, kila kitu kina gharama yake.